Ambayo hawezi kwenda kununua kwingine. Hiyo nasema wala sina haja kuiongelea hapa. Nataka turudi sisi ofisini, tuite watu wa TANESCO wanielimishe. Nyumba ya mtu kuita, naona hapa ameandika nyumba hafifu. Hafifu analala mtu. Kuna watu kwetu walikuja wakati wanagawa lunch, wakamwandikia rais kwamba kule wameuza lunch, ndani ni watu wanampaka na mashule, lakini ripoti waliokuwa wamempa rais kwamba kule ni tumbili tu, kwa hiyo uza tu maeneo. Wakati watu wanakuja kwenda kuchukua hizo block, wanakuta watu na mashule. Sasa huwa kuna vitu kama hivyo. Unaona anamwambia kaa chini, kaa chini, kumbe wenyewe ameshapiga pale. Kwa hiyo tunataka nitawaita TANESCO wanieleze nyumba ya mtu wakati ule hata kama aliijenga kwa 50,000, leo 50,000 ni shilingi ngapi? Kwa hiyo mtu alipwe kiwango kitakachoweza kumfanya aishi tena, sio kumfanya atoke mjini arudi. Wewe ni Mkuria eti?
Mimi ni Kigoma wa
Na wewe Mnyamulenge nini?
Mimi sio Mnyamulenge.
Naweza kuwa tunatetea Mnyamulenge bwana.
Tunaambatana na nyinyi huko.
Wanalugali oye! Mimi nadhani mambo muhimu ni hayo. Hili sijalipatia uamuzi, tutaitana, tutarudi na nitakupenda na Mheshimiwa Diwani uwepo, watu wako waishi kwa amani. Miaka 2020 ni jiza hivi uwe na majibu. Kwa hiyo mimi nadhani na mtendaji tutakuletea barua siku ambayo nadhani msaidizi wangu ameshaandika hapa, tutaliangalia. Mimi katika kitu nachukia ni mtu kunyimwa haki yake. Yaani mimi hiyo iko kwenye damu. Na vizuri ili aweke milango, atakako kwenda ajenge vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani hilo la kuangalia vizuri, na ninaamini kabisa serikali yetu ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ni ya kuhakikisha kwamba watu wa kaliba ya watu ambao mara nyingi hawakusikilizwa waweze kusikilizwa. Kwa hiyo mimi naamini mama na wengine wote ambao mnafanana naye, mtendaji, lete yale majina yao, tujue watu waliopitiwa mradi na ambao wanalalamika, ili tuweze kulichukua. Sasa niwaombe hivi, hayo ndio yalikuwa mazito. Kuna mtu ana swali mwingine? Au hivi? Ngoja tufanye hivi. Ngoja tufanye hivi. Vijana sogea huku. Au ongea tu.
Sasa toka tumeomba maji ni zaidi ya miezi mitatu hatujapata surveyor wala hatujaambiwa chochote kinachoendelea.
Mliomba nini?
Maji.
Ndio.
Na tumepeleka fomu Mlandizi, tukaacha message na namba za simu, tukaambiwa kwamba atakuja surveyor. Sasa mara ya kwanza alipiga simu kwa mtu ambaye tulimweka kama kiongozi wetu, bahati mbaya alikuwa anauguliwa. Kwa hiyo wanatumia kigezo kile kile mpaka leo kwamba tushawapigia simu hampokei simu. Kwa hiyo sisi tunaendelea na taratibu zingine. Kwa hiyo ombi letu ni kwamba tulikuwa tunaomba tusaidie kupitia kwa engineer kwamba ni lini surveyor atakuja kutupimia ili tujue tunahitajiwa nini kwa ajili ya kupata hayo maji.
Sikiliza swali. Ya DAWASCO sio?
Yeah.
Sawa, umesikia? Wanataka
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Ni kweli Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, DAWASCO kupitia mipango yao, DAWASCO tawi la Kibaha wana miradi miwili kwa kata ya Tumbi. Kuna mradi wa kupeleka maji Boko Temboni na Mwanalugali, na mipango hiyo ishatengwa kulingana na maelezo ya injinia wa DAWASCO. Kwa hiyo naamini utekelezaji utakapoanza watafahamishwa. Kwa hiyo sidhani kama hii itakuwa problem tena.
kuna muda gani? Wanahitaji nini watu? Si hao watu wenyewe ndo wana hela au wanangoja customer?
Bajeti
Wanangoja budget.
ni bajeti ya serikali ya DAWASCO.
Tunarudi pale pale kwamba budget haijafunguka. Hivi tulivyo hakuna hela iliyotoka kwenye budget hii. Kwa hiyo tunangoja ikifunguka tu cha kufanya
Samahani mkuu wa wilaya. Hoja yetu ni kwamba tuliahidiwa surveyor atakuja kutupimia.
kusurvey.
Bila surveyor kuja ina maana hata zile data kwamba kila mtu anatakiwa achangie hichi na hichi na hichi itakuwa hakuna.
Ngoja sikiliza, swali ni hivi. Surveyor ameletwa?
Hajafika bado.
Sawa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Naye anahitaji budget.
Samahani, mkuu wa wilaya nisaidie. Ambao wamehamasika, wamekuja hapa wameandika barua nyingine tumepitia kwa mtendaji kata. Kwa hiyo utaratibu uliokuwa unafanyika kule, walikuwa wanaacha namba zao za simu.
Wale maengineer wanawapigia simu, wanakutana, wanaenda, wanafanyaje, wanapima. Sasa wapo baadhi ambao walipotuma message hazikuonekana. Wanachokuomba wewe ulichukue hili umlete engineer aje awafanyie survey, ambacho ni kitu cha kawaida, kiko chini ya uwezo wako kuliko kufuatilia wao.
Sasa hata survey na ngoja budget. Basi tunaagiza hiyo.
Naitwa Ndagire Rweyabura.
Yao haya wote mmekuja huko.
Ni mkazi wa mtaa wa Boko Temboni. Kero yangu na kero kama tatu. Ya kwanza, tunatumia hii shule ya sekondari ya Mwanarugari. Kero iliyopo ni kwamba hatuna barabara, watoto wetu wanapita maporini tangu shule ianze ya Mwanarugari, ambapo juzi tu kosa kosa watoto wamekosa kubakwa, watoto wa kike. Kuna vijana ambao ni tuseme sijui vibaka sijui majambazi walikuwa kwenye pori kutokana na kwamba hakuna njia, wakawa wanawafurumusha watoto wa kike, wanahaha wanakimbia huku na kule. Hali kadhalika juzi juzi tu, kwa sababu mimi kidogo niko barabarani, ukishatokea kuja kufika nyumbani kwetu huko, wakapita watoto wanazinga la nyoka hivi, wameligonga wamelipiga watoto wa kiume.
Hapana libebe.
Wanakataka wanalibeba kwa ushahidi wa kuonekana kwamba wanapita katika mazingira hatarishi, wakiwa na dada zao na wao wakawa wanaongozana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kero kubwa sana, tunaomba uiangalie kwa dhati. Moja hiyo. Pili, Boko, Timiza na Temboni tukiwa ni mitaa jirani au kama mitaa pacha, tuna tatizo la zahanati. Tulikuwa na shamba letu la kijiji. Shamba la kijiji likapimwa, lilipopimwa na halmashauri wakawa wameliuza kwa taratibu walizokuwa wamezipanga wao kiutendaji wao wa kiofisi. Baada ya hapo pesa zikatoka kwamba zijengwe zahanati. Mpaka hii leo mkuu wa wilaya ukifika we mwenyewe ni vichekesho. Cha ajabu hata akifika mbunge anatupiga siasa tu. Kwa hiyo mpaka dakika hii bado hatujui nini kinachoendelea. Hiyo kero la pili. Kero la tatu, sisi Boko tuna maji, tuliungiwa maji. Lakini hayo maji, kwa mfano hivi ninavyoongea, nadhani watakuwa wamesikia labda tetesi kwamba unaanza ziara. Yameanza kutoka jana, ndani ya miezi mitatu hatuna maji. Wamama watoto wameharisha, wanakunywa maji ya visima. Na visima kwenyewe hakuna, mabondeni. Watoto sisi tunao wenye imani ya kuswali, tukiamka saa 10 ile kujiandaa na swalati subuhi, na wao wamama wanatoka wanaanza kwenda kulindia kwenye visima maji. Tatizo kubwa. Halmashauri, ule mradi uliletwa kupitia kwa halmashauri ya mji, kupita kwa pesa za msaada wa World Bank. Lakini sasa kilichofanyika, yale mabomba Mheshimiwa DC yaliyowekwa ni PVC za chooni, si class, ambazo kiasi kwamba akifungua maji yanapasuka. Hiyo jana walipotengeneza juzi wakaungaunga, walipotengeneza jana wakaachia maji asubuhi saa 7 tayari likapasuka.
Mheshimiwa, ulikuwa injinia wa maji ni kabla hujaanza
Kwamba jana likapasuka saa 7 kutokana na udhaifu uliopo.
presha ya maji.
Kwa sababu yale mabomba thickness yake ni ndogo kiasi kwamba jua likiwaka hata ukilikanyaga kwa mguu linapasuka. Kwa hiyo hiyo ni kero kubwa, tunaomba Mheshimiwa DC, naomba ushughulikie. Mimi naomba niongee kiufupi, nimemaliza.